Mume huyu anaitwa Florence. Yule wa bata angelikuwepo ningeenda kuchukua bata yangu. Yule muombezi wa 6,000 ningeenda kuchukua. Maana hana faida. Vile hawapo. Na wana bahati hawapo. Ningeenda. Na ningeenda nikimaanisha sema utatoa lazima. Sasa nashukuru Mungu alinirudishia uhai. So Mungu atakusamehe my brother. Sasa naona umeamini kwamba atabadilika. So umeona kama mimi sasa nimebadilika nahubiri Yesu.
Ndio.
Huyo Mungu ndo alinibadilisha. Na kuna ndugu mmoja pia alikuja akaomba kwetu. Mpasta. Akaniekelea mkono akasema wewe unahangaika lakini hautawahi fanikiwa mpaka urudi kwa Mungu. Nikakasirika huyu mtu. Sasa huyu ananiombea maombi gani? Ati nahangaika na dunia na sitafanikiwa, lakini mpaka nirudi kwa Mungu ndo nitafanikiwa. Nikakwazika na hayo maombi yake. Lakini kumbe alikuwa anasema kweli. Siku ile niliporudi kwa Mungu na mambo yangu yakabadilika. Na hawa watu sijawahi kutana nao mpaka leo. Kama huyo mama Mary alifariki, huyo Prophet Phyllis alifariki, huyu mhubiri alikuja akasema kwamba nitahangaika lakini nitarudi kwa Mungu nitafanikiwa. Sijuangi yuko wapi. I wish ningewaona leo. Ningewaambia unaona wale watu mliombea waombeni hapa. Lakini hawapo, hawa wawili walifariki. Huyu mwanamume ndio sijui kama yuko. Hata yule aliniombea toba yupo lakini sijui yuko wapi. Alikuwa anaitwa Haji. Yeye ndo aliniongoza toba. Alikuwa anaitwa Brother Haji. Sasa hivi si pastor yeye. Yeye alikuwa ni brother tu mhuduma. Mpaka sasa hivi ni mhuduma. Lakini yeye ndo aliniombea toba. Sijui unajuaga nani alikuombea toba, lakini vile umeombewa na watu wengi hata ujuagi nani. Mimi kuna mtu aliniongoza namjua, anaitwa Haji. Mpaka hata nilipiga naye picha siku moja. Niko na picha yake. Huyo ndo aliniongoza toba. Yeye ndo aliniingiza kwa ufalme wa Kristo. Piga magoti nikuombee my brother. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi, niandike kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima. Naokoka na mkataa shetani, namkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Naokoka, namkataa shetani, namkubali Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba rehema za Mungu kwa ajili ya my brother. I speak the mercies of God. I speak new life, new beginning, and I speak favor, and I speak voice of God to be upon him. Change. Ukubalike kwa moyo wa principal, ukubalike kwa walimu, ukubalike kwa hiyo shule. Narudisha jina lako kwa hiyo shule, narudisha sura yako katika mawazo yao, narudisha sura yako katika mioyo yao, narudisha jina lako katika vinywa vyao. Kuanzia majira haya wakupokee in Jesus name. Na Mungu akurehemu na akuumbie maisha mapya. Anasema ya kale yameisha, tazama mapya yamekuja. Natangaza mambo mapya. Semeni amina kwa wingi. Kuna maji hapa. Tumwache tu. Yako ulikuwa unasema nini?
Ni kama hatuelewani. Hata mimi tulikuwa tunaelewana, but yeye si alikuwa na hiyo vijana tulikuwa hatuelewani. Sasa huyu msichana yuko kazini, lakini hata hanitambui, hata ukimpigia simu hachukui. So ni kama hatuelewani na hawa watoto wangu. Alafu nikilala naona jeneza, yani naona niko mazishi, mara naona mazishi, naona mtu ameshika huyu mtoto wangu, kijana wangu, so ni nang'ang'ana naye hadi nimtoe pale, nafanikiwa kuwa atazikwa.
Kwa jeneza. Sawa. Sasa jeneza haimaanishi ni kufa, ni hiyo future yake. So na sasa hiyo itakuwa ni jeneza tayari, maana ameuliwa future.
Ndio.
Sasa si uling'ang'ana hakuzikwa. Sasa si unaona tumemfufua.
Amen.
Sasa atarudi shule.
Amen.
Hiyo jeneza tumeipasua. Ni maisha yake yalikuwa yanazikwa, hatima yake.
Amen. Amen.
Usikifu. Sasa nakuombea grace, roho ya kudharauliwa, kwa sababu umekuwa na spirit ya kudharauliwa hata na watoto wako.
Amen.
Sasa hautadharauliwa tena.
Amen.
Naachilia neema uanze kukubalika na mbingu zianze kukushangaza. Father, the mercies of God to be upon your servant. In the name of Jesus. Naombea haya maji kama maziwa. Nimeyabariki haya maji. Semeni yabarikiwe katika jina la Yesu.
Wanapokunywa wabadilishwe. Wanapokunywa wabadilishwe. In the name of Jesus, I break every forces of darkness and I release the breath of life. Haya maji yabebe moto, yabebe uhai. Hii ni kazi kutoka basi na mtungi wake wa maji. Kulingana na imani yako. Sema na imani yake. Atendewe kulingana na imani yake. Ameamini, acha Mungu amtendee tu. Ni mazito, lita 5. Na mpaka yameshindiliwa. Unaona mpaka yakafura yameshindiliwa. Si mchezo. Jesus name. Mwache afunguliwe. Apendwe na familia yake, watoto wake warudishiwe maisha. Pumzi ya Mungu ipuliziwe kwako. In Jesus name. Rudishiwa maisha mama. Rudishiwa maisha. Mwekelee mkono kwa tumbo. In Jesus name. We speak life and we speak restoration. Amen. Roho za kimila nazivunja. In Jesus name. Hear the voice of God and be free. Stand still. Simama kwa jina la Yesu. Msimamishe. Hakuna pepo ambaye isikii maombi. Funguliwa kabisa. Msimamishe. Jesus name. Simama. Alikwe. Alikwe Yesu.
Asifiwe.
Sindazi. Sita. Sindazi.
Sita.
Watoto wawili. Bwana